Karibu mtazamaji wa VOT Media, tuangazie medani za kimichezo, tujikite zaidi katika mchezo wa masumbwi ambapo usiku wa tarehe 31 mwezi Mei 2024 ulitarajiwa kufanyika mchezo wa masumbwi ukiwakutanisha mabondia wawili kutoka barani Afrika wakiwania pia ubingwa wa WBO Afrika uzani wa kati. Ni bondia Hassan Mwakinyo dhidi ya Mghana Patrick Allotey. Bad news ni kwamba pambano hilo halijafanyika kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba mtu mwenye mkanda hakufika ukumbini na pia hakupatikana kwenye simu. Ni pambano ambalo limekuwa na visa vya hapa na pale tangu siku tatu zilizopita. Kumekuwa kuna vikwazo kutoka kwenye hii hapa bodi ambayo inahusiana na masuala mazima ya mchezo wa ngumi. Nazungumzia bodi ya TPBRC ambayo pia ilionekana kama kusimamisha pambano hili la Mwakinyo dhidi ya huyu Mghana Patrick Allotey kwa kile ambacho kilitajwa kwamba promota hakukidhi vigezo vya kimkataba vya kufanikisha pambano hili kuweza kutokea. Lakini mbali na hivyo pia mambo mengi yalifanyika na Hassan Mwakinyo alifanya press conference na waandishi wa habari na kutangazia umma wa Tanzania kwamba pambano hilo litakuwepo kwa sababu kila kitu kimewekwa sawa. Sasa kuna hichi hapa kingine ambacho kimejitokeza kwamba yule mtu ambaye alikuwa ameushikilia ule mkanda ambao ulikuwa unawaniwa, mkanda wa WBO Africa katika yule wastani wa kati ukiwakutanisha mabondia hao wawili, hakufika uwanjani eneo la tukio, licha ya kwamba mashabiki pamoja na wadau mbalimbali wa mchezo huu wa masumbwi kujitokeza katika ukumbi ule. Lakini kitu kibaya zaidi pia hata walipojaribu kumtafuta hewani katika njia ya simu mdau huyo hakupatikana. Kwa hiyo pambano hilo likapigwa chini na mabondia hawajapanda ulingoni kupambana wala cha nini. Lakini bado pande zote mbili hazijaelezea hasa nini ambacho kinaendelea kuhusiana na pambano hili kuahirishwa. Pengine tutarajie hapo baadaye kupata taarifa zaidi kuhusiana na hichi. Nikusii tuwe karibu na vyanzo vyetu vya habari pale Instagram, Facebook, TikTok pamoja na X kwa jina la VOT Media, lakini pia kaa na sisi hapa hapa katika YouTube channel yetu ya VOT Media kwa ajili ya kusogezea habari nyingi zaidi zinazohusiana na michezo ya masumbwi pamoja na habari nyingine kadha wa kadhalika. Asante nyingi ziende kwao Happy Madini ambao wanapatikana Mwanza Town. Ukifika pale unapata bidhaa mbalimbali, mabinzari, saa, vitu vya dhahabu pia kama vile vyeni mbalimbali, bangili na vitu vingine ambavyo vimetengenezwa kwa material ya madini vinapatikana pale kwa Happy Madini jijini Mwanza. Saa za kiume, saa za kike, pochi classic zilizotengenezwa kwa madini, lakini pia viatu vya kike vyenye nembo za madini, cheni kali kabisa, bracelet, mawigi ya kisasa pamoja na smartwatch kali kabisa unaweza ukazipata pale kwa Happy Madini jijini Mwanza. Wanapatikana New Mwanza Hotel karibu na ukumbi wa harusi. Unaweza ukawafuatilia kupitia mtandao wao wa Instagram kwa kuandika happy_madini_Mwanza. Wapigie pia simu kwa simu nambari 06877293 89. Mimi ni Mausha Prasta na hii ni VOT Sports kutoka hapa VOT Media. Bye bye.
Kuna changamoto kidogo imejitokeza, changamoto ambayo inabidi pambano letu sisi lisimamiwe na rais wa WBO Captain Samiri ambaye yupo hapa Dar es Salaam, lakini kuna changamoto zilitokea katika utafutaji wa malipo yake ambayo alitakiwa apewe kutokana na changamoto ya kupatikana kwa dola. Kwa hivyo mzee ametafutwa na hapatikani kwenye simu, kwa hivyo watu wanajaribu kumtafuta. Atakapokuwa amepatikana ndio tutakuwa na uwezo wa kuendelea na pambano letu. Kwa hiyo kimsingi tumejiandaa vya kutosha na tuna utayari wa kupigana, lakini ambacho kinaweka uzito ni hicho na hamu ya kukata kiu ya mashabiki wangu, lakini nikifanya hivyo ni makosa na inaweza ikaharibu kabisa career yangu. Kwa hiyo niko hapa kusubiri hatima itakayoamuliwa baada ya wahusika kumpata kiongozi. Asante.
Yes, kwa kifupi Mwakinyo amesema hawezi kuendelea na pambano mpaka yule ambaye anaidhinisha ili pambano, Captain Samir kutoka WBO Africa, aweze kupatikana kuja kwenye eneo hili na pambano hilo kufanyika, kabla sijakosea. On your side, my friend Patrick Allotey, what do you have to say for what has transpired until this moment?
Yeah, well, I can say we are very sorry for disappointing you people because of some issues that have gone.
On severally, we are very sorry to announce maybe another date because due to some issue, I think this fight cannot happen tonight. We are very sorry. It's not me, it's not Mwakinyo, it's not your fault, but due to some issues, I don't think this fight can happen. We are very sorry.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.